ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumaliza Suratul Laili katika darasa iliyomalizika, leo insha Allah taala taingia katika sura Ad-Duha. Sura Ad-Duha hiya makia, hiyo ni sura iliyoteremka Maka kabla ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, na takriban sura zilizoteremka Maka kabla ya mtume kuhamia Madina zilikuwa ni sura ambazo zinashughulika zaidi aya zake na imani. Tauhidi ilikuwa ndiyo zaidi, na hilo ndo jambo la mwanzo kabla ya kuja sheria. Tauhidi kwanza ilikuwa imeteremka miaka 13, na zaidi ya tauhidi huwa sura za Maka zimeteremka kuthibitisha ukweli wa Qur'ani kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kumthibitisha Nabii Muhammad kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kuthibitisha ya kwamba ufufuaji upo, Mwenyezi Mungu baada ya kuwafisha viumbe atafufua, na suala la akhira ni jambo la haki na jambo lipo. Hizi ni habari ambazo sana aya zilizoteremka Maka zilikuwa zaidi zikishughulikia jambo hilo. Basi na sura hii ikawa ni miongoni mwa sura ambazo makia, na tutaona ndani yake kwamba jambo la imani ndiyo jambo lilokuwa linashughulikiwa zaidi. Sura hii ayatuha 11, aya zake ni 11. Nazalat, na imeshuka sura hii baada surati al-Fajri, baada ya kumalizika sura al-Fajri. Katika taratibu za uteremkaji imeteremka hivyo, lakini mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa amri ya Mola wake ameambiwa aiweke sura hii baada ya sura al-Layl.
Wa munasabatuha lima qablaha, na mnasaba wake sura hii mpaka ikawekwa baada ya laili kukaa sura hii, hilo si jambo ambalo kafanya Muhammadi mwenyewe, bali ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na mnasaba wa kukaa pamoja kulingana na ile sura iliyoko nyuma yake, annahu dhukira fi sabiqati, ya kwamba ilitajwa katika sura iliyotangulia nyuma, wasayujannabuha al-atqa, na watauepuka moto wa jahannam wale wacha Mungu. Hiyo ni aya iliyokuwemo katika sura ya kabla yake. Sasa walamma kana sayyidul attaqina, na ilivyokuwa yule bwana wa wamchao Mwenyezi Mungu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye bwana wao katika kumcha Mwenyezi Mungu. Basi aqaba dhalika subhanahu, akafuatishia Mwenyezi Mungu nyuma yake Suratul Laili bidhikri ni'amihi, kwa kumtajia Mwenyezi Mungu mtume wake neema zake azza wa jalla alaihi, ambazo amemneemesha mtume wake. Na katika maana yake sura hii kijumla, ajmaa arruwatu, wamekusanya kauli ya pamoja wale wasimuliaji, ala anna sababa nuzuli, juu ya kwamba sababu ya kuteremka sura hii, anna sababa nuzuli hadhihi sura huduthu fatratin, ni kule kutokezea kitambo cha muda, fi nuzuli lwahi, ikawa kitambo hicho kimesita uteremkaji wa wahi, ala rasulillahi, juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, wa annahu hazina lidhalika, na kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alilihuzunikia sana jambo hili na alishindwa kuchukulia uvumilivu, akawa anateseka sana, anataabika sana, na akawa na mawazo mbalimbali kuhusu yeye na Mola wake. Sijui amefanya kosa gani, sijui utume basi tena umekusababisha kwake yeye, sijui Mwenyezi Mungu anamtia adabu au vipi. Ikawa inampitikia mawazo namna kwa namna. Hazina lidhalika huznan shadidan, alihuzunika kwa kukosa wahyi kwa muda mrefu, huzuni iliyokuwa kubwa. Hatta ghada miraran ila aljibali, mpaka akawa anakwenda na kurudi asubuhi na mapema kwenye milima kule kule ulikoanzia wahi kumjia, labda Mwenyezi Mungu atamuonea huruma, atamteremshia Jibril amletee maneno mapya baada ya wahi kukatika. Akawa anaelekea tena mtume Mwenyezi Mungu kule kule katika majabali ya Hira, kila siku asubuhi anakwenda kule, labda na huku macho yake yako mbinguni kila wakati, labda Jibril sasa hivi teremka na maneno yake, na anarejea nyumbani hamna kitu. Fikra zinagongana, na huku maadui zake Makureishi wanafanya sherehe, wanajihesabu washindi. Na yote hayo ni kwa sababu ulifika wakati Makureishi wakawa hawawezi kujadiliana naye Nabii Muhammad, na Qur'ani walihisi kwamba si mawazo tena ambayo binadamu anaweza kuyakabili, bali ni mambo yanatoka pahala pengine. Walipoona hivi, wakaenda zao mpaka kwa Mayahudi Madina kuulizia habari yake huyu bwana. Mayahudi kwa kujulikana na Makureishi kwamba wao wametangulia kupewa kitabu, wameteremka mitume kabla ya Nabii Muhammad. Hebu twambieni jamaa, huyu mwenzetu huyu amekuja na jambo gani? Tunaona imeingia sui tafahamu sana katika nchi. Tunaona amesababisha ugomvi baina ya mtu na mwanawe, mtu na jirani. Kwa hakika hatufahamiani. Hebu tuambieni kweli kweli, yeye ni nani huyo? Anavyojigamba kwamba yeye mtume wa Mungu ni kweli, tupate kumsadiki. Tusitanguliwe na habari hii na watu wengine kwa sisi, huyu jamaa yetu sisi huyu. Zaidi ya kukujieni Mayahudi ni kwamba sisi hatumtambui na tabia ambayo tunamvurumishia hivi sasa kumtukana, hatumtambui kwamba yeye ni muongo. Hili si kweli, namjua sisi. Sisi wenyewe ndio tuliomwita As-Sadiqul Amin.
Kwa hivyo tunajisuta wenyewe tukisema kama muongo, na tukisema mwandazimu hana akili, wallahi anaoyazungumza si maneno ya mwandazimu, maana yake lazima usikilize, na ukisikiliza ndio umeumia. Kama wewe ni binadamu una akili timamu, basi Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na ardhi anazungumza na akili ya binadamu kwa vile alivyoiumba, ameikadiria kiasi cha maneno kuweza kuyapima na yakakubalika kwamba haya ni maneno mazima. Tukisema kwa mwandazimu tutakuwa wandazimu sisi, maanake mwandazimu hategei usikio na mtu kumsikiliza, isipokuwa atapoonekana akavuka mpaka anatukana matusi makubwa makubwa ya nguoni, ataondolewa pale pale, atakamatwa au apelekwa pengine. Lakini kama anajisemea maneno tu ataacha kama alivyo mwandazimu, unamsikiliza, inajulikana kwamba hana akili. Lakini sisi tumeshindwa kumpuuza, tumemfanyia zogo. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Mwenyezi Mungu atuhadithia zogo hilo, waliambizana makafiri, la tasma'u, kabisa msiitegee sikio kusikiza Qur'ani hii, bali walghaw fihi, fanyeni zogo kila anapotaka kusema Muhammad, fanyeni zogo, la'allakum taghlibuna, ili huenda mkashinda. Maana yake akipata kusikiliza ndio mmeumia. Tumewaona wengi walitega sikio, dakika zako ni 5 tu, ukisikiliza basi utaumia. Lazima akuteke Muhammad. Ana urimbo mbaya sana, ana smaku inayovuta kwa nguvu. Na tukisema ya kwamba yeye ni mtunga mashairi, wallahi tukiyatazama maneno aliyokuja nayo hayako katika ushairi kabisa, ni maneno namna nyingine kabisa. Tusaidieni Mayahudi, yeye ni nani? Msifiche. Na kama mmeligundua jambo kwake twambieni. Basi wallahi Mayahudi kwa ile adawa iliyoko baina yao na Uislamu, kwa kuhofia ya kwamba kama watamtambua na wamthibitishe kuwa ni Muhammadi, wafuasi wao watawaambia sasa mnangojea nini? Basi tunakutegemeeni. Kama mshathibitisha kumtambua kwamba ni mtume kweli, sasa mnalingojea nini? Sisi ndo tupitwe na wajinga hawa Makureishi, sisi ndo wasomi, tuwe ni wa mwanzo kumkubali. Waliogopa hilo. Na kwenye akili ya binadamu, kwa yale maslahi ya kidunia wanayoyapata, waliona kwamba yatapuruchuka maslahi yale na kwamba yataondoka. Basi kwa hivyo waliamua kitu kimoja tu, ni kumpinga kwa nguvu zote. Walisahau kwamba watakuwa wanapingana na aliyemtuma, na aliyemtuma anatangaza vita, vita vinavyosema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun. Hata wakichukia vipi makafiri na washirikina, Mwenyezi Mungu amemleta mtume wake kwa ajili ya kubainisha haki, tena amshindishe juu ya dini zote zitakazofanywa na binadamu. Yake yeye Mwenyezi Mungu ndio itakayokuwa juu kwa wasfa wa kupita kwa mtume wake huyo. Hilo alighafilika nalo, sikio la kufa alisikii dawa. Na wakati wamekusudia kupinga jambo, basi walikuwa kama waliokuwa vipofu hawaoni kitu, kama viziwi wasiosikia kitu, na imekuwa kama ni mabubu wasiosema kitu. Basi wakaamua kusema hivyo, hali ya kuwa hawakufika popote pale. Na walipokwenda kuulizwa na Makuraishi habari ya Muhammadi, kubwa la zaidi kwamba waaminiwe kwamba wanaosema ni kweli, wakawaambia Makuraishi, muulizeni masuala matatu, akiweza kujibu masuala hayo, basi hapo tutakuwa sisi tumeangusha vichwa chini, huyo atakuwa mtume kweli, kwa sababu hawezi kujibu masuala hayo ila awe mtume wa Mwenyezi Mungu, awe kapata ufunuo wa wahyi kutoka mbinguni. Mtu wa kawaida duniani hawezi kujibu habari kama hizo. Hizo habari ni nyeti hizo, sisi tunazo kwa vitabu vyetu kwamba hawezi kujibu ila awe mtume wa Mwenyezi Mungu. Makoreshi kwa hamu kubwa wametaka kujua nini kwa Mwenyezi Muhammad kwa njia ya kumuadhiri, kwa njia ya kumkwamisha, kwa njia ya kumzuilia kupata wafuasi, na jambo iwe tena limekatiliwa mbali mzizi wake fitna. Tayib, tuambieni. Mayahudi wakawaambia, muulizeni habari ya ashabul kahfi. Kulikuwa na watu wanaitwa watu walikimbilia pangoni. Je, Muhammad ataweza kuzungumza habari zao hawa?
Hiyo ni habari yapita miaka mingi nyuma. Basi muulizeni habari ya Ashabul Kahfi, akiweza kujibu habari hiyo mtajua maana hawezi kujua habari hiyo. Au nyie Makoreshi, nyie kutembea kwenu kote kwenda Sham kibiashara, mmepata kusikia mtu kuzungumza hii? Akasema la, hatujasikia, hatujapata kusikia. Basi hajui mtu habari hii. La pili, muulizeni juu ya habari ya roho. Roho ni nini? Kama ataweza kuingilia kati mambo hayo asili ya Mwenyezi Mungu, akajidai anajua, akataka kuzungumza falsafa ya roho, hapo mtambueni muongo. Hakuna ajuae kitu kiitwacho roho ni nini. La tatu, muulizeni habari ya Dhulqarnaini, wengine wanamuita Alexander the Great. Akiweza kuzungumza habari ya Dhulqarnaini, mtajua kwamba huyo sasa ameingia katika daraja za utume, kwa sababu hakuna atakayeweza kuzungumzia habari yake. Hivyo hamna jengine. Kaambia haya ni matatu, kamuulizeni kwanza, akiweza kujibu tutakupeni mengine baadaye, lakini haya kwanza matatu chukueni. Wakatoka Makureishi kuja zao mpaka Maka. Kufika Maka wakamwambia Muhammad, umetushinda kwa mambo mengi, umefika hadi mpaka kuzungumza habari ya Baitul Maqdisi kama kwamba unauona msikiti na unatufanyia uchawi. Sisi tunakwenda kwa mwezi mzima na mwezi mzima kurudi, wewe unasema kwa usiku mmoja tu umeweza kufika pahala pale tulipokuambia tusifie msikiti. Ah, Muhammad, umetuzidi mno. Unatajia milango kama ilivyo, madirisha kama yalivyo, na kila kitu ndo sawa sawa. Sasa tumekuja na challenge nyingine Muhammad, ukiweza kutujibu maswali yetu matatu tutaweza kukubali kama wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa ari na hamu kubwa ya kusilimu jamaa zake kwanza, Nabii Muhammad akamwambia nipeni maswala matatu haraka sana. Wakamwambia tujulishe habari ya watu wa pangoni, man hum ashabul kafi, man haulai. Akamwambia jengine nini? Wakasema jengine tujulishe habari ya roho, roho ni nini? Ala, mtaka kujua habari roho. Na jengine la tatu, wakamwambia la tatu, nataka kujua habari ya Dhulqarnain, yeye ni nani na kafanya nini katika ardhi? Ni hayo matatu tu. Kama naam, ni hayo matatu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu kibinadamu, mwenye sifa ya kukosea binadamu, hapo hakujibu kwa njia ya utume, kajibu kibinadamu. Akawaambia masala matatu haya ni rahisi mno kwangu, na iwapo nitajibu mtaamini? Naam, tutaamini. Akawaambia basi njooni kesho, nitakujibu ni kesho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupenda jawabu ya mja wake kujibia kesho, na ndiyo maana katika sura iliyojibiwa habari ya Ashabul Kahfi, sura nzima ambayo inaitwa kwa jina hilo Al-Kahfi, ndani yake mna maneno wala taqulanna li shay'in, na wala usiseme Muhammad kwa jambo lolote, inni fa'ilun, ya kwamba mimi ni mfanyaji, dhalika, wa jambo hilo, ghadan, kesho. Kesho si yako Muhammad, hunayo, hukuimiliki kesho. Na kuhusu masala ya kesho, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inaweza kutambua itafikwa na nini kesho, itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, na wala haijui nafsi kwenye upande gani wa ardhi itakufia. Inna Allaha alimun khabir, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari ya kila kitu. Ni katika mambo matano jumla yake amezuia Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake, hakumpa hata malaika Jibril kujua wala malakul mauti kujua. Inna Allaha indahu ilmu saa, la kwanza Mwenyezi Mungu mbele yake yeye ndo kwenye saa ya kiyama anaijua yeye. Yoyote atakayejitokezea kutabiri kiyama baada ya miaka miwili, kiyama siku gani, ameingia katika mlango mbaya sana wa kumfungulia Mwenyezi Mungu aibu yake, akajifanya na yeye pia alimul ghaibi. Na jambo hilo Mwenyezi Mungu amekataa, anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna yoyote Muhammad, tangaza hivyo, Hakuna yoyote anaojua katika viumbe wa mbinguni na ardhini siri isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo inna Allah, miongoni mwa siri ni saa ya Kiyama. Inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye ndiye kwenye kwa ilmu ya saa. La pili, wa yunazzilu lghaitha, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ateremshaye mvua. Hakuna ajuaye mvua saa ngapi itashuka, na itakaposhuka kwa kiwango gani itamalizika, na itakaposhuka itachukua muda gani, hakuna ajuaye. Na wapi na wapi itaanguka mvua ile, hakuna ajuaye. Watabiri wa hali ya hewa wanatumia ilmu ambazo Mwenyezi Mungu amewapa chache sana, na kwa hivyo huyu akatabiri na wakakosea, kukosea kwa maajabu kabisa. Kwa maana ni siku za kiangazi, wanatabiri ya kwamba kesho jua litakuwa kali sana katika maeneo kadhaa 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 kadhaa, na wakafika kukadiria mpaka nyuzi nyuzi za joto tafikia kadhaa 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 kadhaa. Kumbe siku ile Mwenyezi Mungu atakuonyesha maajabu yake ndani ya kiangazi, akalileta pandikizi la mvua, mvua lilokuwa bonye kubwa kwa kutwa nzima, na wakastaajabu watu wote, mbona tumeambiwa jana kutakuwa na jua kali na hivi na hivi. Na ndani ya siku za mvua hasa watabiri wakasema kwamba kesho bila shaka kutakuwa na mafuriko katika sehemu kadhaa kadhaa, itazidi sana mvua kabisa nyingi zaidi. Kumbe siku ile ndio Mwenyezi Mungu atakuonyesha, kuanzia siku ile pengine wiki nzima hakuna mvua tena. Haya mambo, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaitha. La pili ni hilo. La tatu, wa ya'lamu ma fil arhami, na Mwenyezi Mungu anajua ni kitu gani kilichomo ndani ya matumbo ya wale wanaochukua mimba, kuanzia binadamu na wanyama hata samaki baharini, anajua katika matumbo yao kuna kitu gani. Na sio kujua kuna kitu gani tu, hiyo ma ilitumika wa ya'lamu ma fil arhami, haikutumika wa ya'lamu man fil arhami. Maana yake man inakuwa ni ismun mausulun, lakini hutumika lilaqil, ni kiumbe binadamu mwenye akili. Man. Kwa hivyo bado hawajaagua kitu. Madaktari wanapotazama katika tumbo wakajua kwamba huyu ni mwanamke au mwanamume anakuja. Mwenyezi Mungu ametumia harfu ya ma, na ma kwa Kiarabu ismun mausulun yufidu lumuma, ni jina la kuunganishia sentensi ambalo linafidisha mkusanyiko wa mambo mengi. Ma anakijua kijumbe hicho kitakuwa ni nani, mwanamke au mwanamume, na ma anakijua kitaishi miaka mingapi duniani, na ma anakijua kitakula chakula gani na kwa kiasi gani, maji kiasi giloni ngapi, na ma vile vile atakuwa ni nani, ni mfalme au raia, atakuwa ni tajiri, atakuwa ni maskini sana, na ma atakufia upande gani wa ardhi. Ma Mwenyezi Mungu amekusanya kujua kila kitu. Wa ya'lamu ma fil arham. La nne, wama tadri nafsun, na hakuna nafsi yoyote inayotambua madha taksibu ghada, nini itachuma kesho yake tu, wachilia mbali miaka mitatu, kesho yake tu. Na la tano, wama tadri nafsun, na hajui nafsi biayi ardhin tamut, kwenye upande gani wa ardhi itakufia. Hayo ni katika mambo matano. Kwa hivyo yoyote anaoingia kutabiri habari moja katika mambo haya, kama atakuwa atumia kwa njia ya uhodari na kutaka kujiona anajua, basi ameingia kwenye mlango mkubwa sana, hakuna ajuaye. Mtume wa Mwenyezi Mungu alijibu, nitakujibuni kesho. Mwenyezi Mungu hakuiridhia kauli hii ya kesho, kwa sababu kesho si yake. Kesho ina mambo mengi. Kesho inakuamka mtu mzima na kesho inakuamka mtu maiti kishakufa. Kesho ina mambo mengi. Anaweza kuamka mtu anaweza kusema jawabu anaweza kubaka jibu, na anaweza kuamka ulimi hafanyi kazi, hana kauli tena, yupo tu anaona kusikia, lakini hana kauli tena. Kesho na mambo mengi. Anaweza mtu sasa hivi atikisa mguu na mkono, akiamka asubuhi mkono na mguu hautikisiki tena, yupo moyo wake unadunda, lakini hana mguu hana mkono. Kesho na mambo mengi. Mwenyezi Mungu akamgomba mtume wake, wala taqulanna li shay'in, na wala usiseme mtume wangu kwa jambo lolote lile, inni fa'ilun dhalika ghada, ya kwamba mimi nitalifanya hilo jambo kesho yake.
Illa an yasha Allah, isipokuwa utie akipenda Mwenyezi Mungu. Sema kila wakati insha Allah. Tena katika kumtaja Mwenyezi Mungu akitaka yeye ndo utafanya jambo. Wadhkur rabbaka idha nasita, na mtaje Mola wako hata kama utasahau baadaye, ukikumbuka sema insha Allah. Wakul, na useme asa an yahdiyani rabbi, huenda akaniongoa Mola wangu mimi, liaqraba min hadha rashada, nikaweza angalau kukurubia katika jambo nilokuwa nishalipanga, basi huenda Mola wangu akaniongoza nilikurubia kulifanya jambo hilo. Usikate tu kama nitafanya mimi kesho. Wewe kesho si yako Muhammad, huna mamlaka. Na kwa maneno hayo wale wanaomwabudia Muhammad bidhati basi wamekwenda mchomo kwa kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu, maana hata kesho Muhammad hanayo, ni kiumbe kama viumbe. Qul, waambie, innama ana basharun mithlukum, zaidi kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi, sinayo mambo ya kesho. Yuha ilayya, nilichozidi kwangu kukuzidi nyinyi, panafunuliwa siri kwangu mimi, na siri hiyo nilofunuliwa, annama ilahukum ilahun wahid, ya kwamba ninaambiwa nikwambieni hakika ya Mola wenu wa kuabudiwa ni muabudiwa mmoja tu. Faman kana yarju liqaa rabbih, basi mwenye kutaka au mwenye kutaraji mkutano na Mola wake tena kwa njia ya salama, basi falyamal amalan saliha, na afanye kitendo kizuri, lakini katika ufanyaji wake atahadhar, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asije akashirikisha kwa ibada ya Mola wake na kumwabudia yoyote miongoni mwa yoyote. Na mimi Muhammad nimo katika yoyote vile vile, usikaniomba na kuniabudu mimi, sina uwezo huo. Qul la amliku lakum min Allahi, sina mimi, siwezi kumiliki mimi kwenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu lolote lile. Basi masuala matatu mtume alipojibu nitakujibu ni kesho. Mwenyezi Mungu aliuzuia wahi kumsomesha mtume wake, umekata, umeamua maamuzi mabaya. Siseme hivyo mpaka atake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wahi umesita. Masala matatu Makureshi wanayengoja kwa hamu, na Mayahudi ndio wanawategemea wasomi, na Qur'ani imewaita sana ya ahlal kitabi, enyi wasomi, enyi wanachuo. Watu wa kitabu manake ni watu ni kusoma, watu ni ilmu. Inakustahikieni nyinyi kufanya yafanya na kumsoma. Basi waliona kwamba wametuambia kweli Mayahudi. Si huyo hapo kishafedheka. Kesho imefika, Makureshi wamemwendea Muhammad, hanajibu. Anawambia bado, njoni kesho tena. Wahi haukushuka. Wale waumini waliokuwa waumini wakati ule, kila mmoja ana kiwango chake cha imani. Waliokuwa na imani nzito hawakutetereka, walijua jawabu itakuja tu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe atumia hikma yake tu. Na wale wenye imani kidogo iko nchani nchani, waliona ala, kumbe tunapoteza wakati bure, si huyo hapo kishakwama, mbona hajibu? Basi nakasema mwenyewe atajibu kesho. Kwa siku ayam, wako fasirina waliosema 15, wengine 21 na wengine zaidi, ni kwamba wahi umekatika. Na hilo hakulizoea Nabii Muhammad, jambo la kutokuja Jibril hata kwa siku moja. Alimzoea sana Jibril. Siku alipokuja Jibrili alikuja na sura hii kwanza, kabla ya jawabu kujibiwa za Ashabul Kahfi, wala habari ya roho na wala habari Dhulqarnaini. Kwanza palifunguliwa kimya cha wahi kuteremka, palifunguliwa kwa Suratu Dhuha. Bwana Mtume anapoisoma Qur'ani kuanzia Alif Lam au kuanzia Suratul Fatiha kuja chini huku, basi akifika Suratul Dhuha hutoa takbira kama anasali qiyamul laili yake, basi hutoa takbira Mtume, Allahu akbar, Allahu akbar wallah, kwa sababu sura hii ndo ilomfungulia wahi baada ya fatratun min azamani, baada ya muda kitabu kikubwa. Huanzia kutoa takbira kuanzia pale Dhuha mpaka kuteremka chini. Ni sura iliyomfungulia wahi tena mara nyingine vile vile, ulisita wahi. Anapata taabu mtume wa Mungu, anakwenda majabalini kule, labda Jibril atateremka wapi?
Alipomjia Jibril sura hii, basi alimlaumu, mbona umeniacha mkono, mbona unakuwa hivi, mbona umeharibika hivi, mimi siwezi kuchukua mimi katika moyo wangu kutokukuona mwalimu wangu. Basi Jibril alipewa maneno maalum, mwambie Muhammad, wama natanazzalu, na sisi hatuteremki ovyo ovyo tukipenda wenyewe, illa biamri rabbika, isipokuwa kwa amri ya Mola wako Muhammad. Yeye ndo anotutuma. Yaalamu ma baina aidina wama khalfana, anajua aliyoko mbele yetu na ya nyuma yetu. Sisi ni wajumbe, sisi ni watumishi tu, tukiteremka hatuteremki kwa amri yetu. Wama natanazzalu illa biamri rabbika lahu ma baina aidina wama khalfana wama kana rabbuka nasiya, na Mola wako hakuwa mwenye kusahau, anajua kila kitu, na shida ulionayo sasa kwenye moyo wako anaijua Mwenyezi Mungu. Angalau ofwe. Bwana Mtume akatulia kifua chake kwa kutegemea sasa jawabu pia zitakuja na atawajibu Makureishi na Mayahudi watakashfika kule. Basi sura hii Ad-Duha imekuja kufungua ukimya wa wahi, na kabla ya sura hii Mtume aliiweka huzuni kubwa sana kiasi ambacho ilimfanya akose raha ya chakula wala usingizi kutwa nzima na kwenda kushinda majabalini, liyataradda min shawahiqiha, ili apate kurejesha na kutia nguvu shauku yake alionayo, labda Mwenyezi Mungu atafanya kama alivyofanya wakati alipomwambia qad nara taqalluba wajhika fi samai. Ingawa hiyo ilikuja baadaye, lakini alimfanyia Mwenyezi Mungu tajammul hiyo alipomwona anahangaika mtume wake kumtegemea Jibril aje amuelekeze Baitillahi alharam katika ibada ya sala. Basi mtume alikuwa mara kwa mara anaangalia mbinguni, saa ngapi ateremke Jibril. Mola wake alimwambia qad nara taqalluba wajhika fi sama, tumeona Muhammad uso wako ukipinduka pinduka mbinguni. Basi haya sasa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tunakuelekeza kwenye kibla unachokiridhia, na kuanzia sasa geuka, wacha mzomea Makureishi wanamzomea, wanamfanyia kila aina ya fujo, muongo huyo, muongo huyo, anadanganya. Alimrai ilikuwa fedheha kubwa, tabu na mashaka. Waliokuwa na imani ndogo ndogo wakipata tabu, mara moja wakisema ah, kumbe si kweli, kumbe si kweli. Jawabu zilikuja, lakini kwanza ilifungua wahi sura hii kama tutavyoiona maana yake Mwenyezi Mungu anapomwambia mtume wake. Jawabu ilikuja kwa suala lao la ashabul kafi. Baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, am hasibita, au ndo unadhani Muhammad, anna ashabal kahfi warraqimi, ya kwamba watu wa pangoni na alama iliyowekwa pangoni, kanu min ayatina ajaba, limekuwa ni katika jambo la dalili zetu la kustaajabiwa, hatuliwezi kulieleza. Akaanza kupewa pale hadithi refu, idh awal fityatu ila alkafi kadha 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 kadha, maelezo marefu sana yalikuja. Na habari ya roho katika sura Bani Israil vile vile mtume akaambiwa, wayasalunaka ani ruhi, na wanakuuliza juu ya habari ya roho ni kitu gani, kwamba jambo kubwa sana mara umeona hivyo na utashindwa kujibu. Basi sasa nathibitisha kwamba wewe hujibu mwenyewe, anajibu aliyekutuma. Kul, kwa tamko la kul, waambie, na hiyo kul iweke ndani ya Qur'ani kwamba nimekwambia mimi uambie. Kuliruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu peke yake, hakuna mwingine ajuaye. Al-arwahu junudun mujannada, roho ni katika viumbe majeshi vilivyokuwa vijulikani. Mambo ya ajabu kabisa, mambo ya roho. Kwa mfano, ma taarafa minha italaf, zile ambazo zinajuana kwenye upande wa imani, tauhidi, aqida, basi lazima zitaungana siku moja kwa kitu kimoja, kama si duniani basi akhera, takaa pamoja. Wama tanakara minha, na zile ambazo zinakataana haziko itikadi moja, hata ukiona chanda na pete vipi, iko siku ikhtalaf, zitakhitilafiana lazima, hazikae pamoja. Mwenyezi Mungu ndio ada yake hiyo. Ma kana Allahu, hajapata kuwa Mwenyezi Mungu liyadhara almu'minina, mwenye kuwaachia ovyo waumini, ala ma antum alaihi, juu ile hali ambayo mnaojiona nayo ya kupendana kitu kimoja wingi sana, Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Mwenyezi Mungu ampambanue yule aliyekuwa mbaya kutokana na aliyekuwa mwema. Jambo litatokezea jambo dogo, pengine sababu dogo tu hiyo hiyo itatosha kumpambanua. Na la pili, wama kana Allahu liyutliakum ala alghaibi, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kukujulisheni jambo la siri, isipokuwa Mwenyezi Mungu humchagua katika mtume wake akampa ayatakayo yeye. Kwa hivyo jawabu ya roho ilikuwa kuli ruhu min amri rabbi, waambie kwamba roho ni katika jambo la Mola wangu. Wama utitum min alilmi, na wala hamkupewa hata mlio madaktari mnaojua hali ya binadamu mwili wake wote, basi katika ilmu mliopewa masala haya kwa hakika illa qalilan, isipokuwa kitu kidogo sana, kidogo sana. Na vile vile nakuuliza habari ya Dhulqarnaini, wayasalunaka an Dhilqarnaini, na wanakuuliza habari Dhulqarnaini. Qul, waambie vile vile, saatlu alaikum minhu dhikra, nitasoma juu yenu kuhusiana na yeye utajo maalum, utajo wa kweli, hadithi madhubuti itakupeni. Kisa kikaanza, inna makanna lahu fil ardhi, sisi tulimmakinisha Dhulqarnaini katika ardhi, wa atainahu, na tukampa, min kulli shay'in, katika kila kitu anataka kufanya duniani tulimpa sababu kufanya kitu hicho. Kwa hivyo yeye alikuwa anatembea duniani kusaidia wanyonge, kusaidia walioonewa, waliodhulumiwa. Alifanya mambo makubwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ikaelezwa habari yake kwa urefu kiasi. Wakapoteka Mayahudi na walifahamu kwamba Muhammad hatumwezi tena, si mtu wa kawaida, Muhammad lazima awe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wakatahayari Makoresho wakamwambia, je, kishajibu yule msemaje sasa? La kusema hawana, lakini zaidi walisema haulai ahda min alladhina amanu sabila. Pamoja na hayo walisema hawa Makureshi nyinyi bora waongofu zaidi kuliko wale walioamini, basi nyinyi mmeongoka katika njia, nyinyi ndio mlioongoka. Haya masanamu yenu barabara, na sisi tunayo vile vile. Hamuoni katika majumba yetu na kanisa yetu? Si mnaona Bikira Maria sanamu yake iliko pale? Si mnamuona Jesus na yule Isa sanamu iko pale? Si mnaona namna alivyosulubiwa? Ile ndio ibada yenyewe ile. Haulai ahda, nyinyi ndio mlioongoka, min alladhina amanu sabila, kuliko wale walioamini, nyinyi njia yenu sawa sawa. Hivi walifika Mayahudi baada ya kubainika kila kitu, masala wametunga wenyewe na halafu wamejibiwa, walicross, hawakusema kwamba la Mtume Abbas, wakapinda njia nyingine. Wa innama hazina lihadhihi alfatra, na kwa hakika alihuzunika mjumbe wa Mungu kwenye muda ule ambao wahyi haukushuka. Alihuzunika khifatan, kwa kuogopea, an yakuna dhalika min ghadabin, isije ikawa kimya kile kutokana na makasiriko ya Mola wake, kishamkasirikia, au kila au itakuwa ni kuachiliwa mbali mkono. Mwenyezi Mungu labda hana haja naye tena, kama hamfai kwa mtume wake. Alimradi fikra zinakwenda hizi na hizi. Min rabbihi, hayo ni ghadhabu, au qila min rabbihi lahu, kutoka Mola wake kumwendea yeye. Alifikiria hivyo sana mtume. Baada an dhaka halawata al-ittisali, fikra hizi zilikuja baada ya kuonja mtume wa Mungu halawata al-ittisali, ule utamu wa kuungana na Mola wake kwa wasfa wa Jibril. Hakuna kitu kitamu kuliko hicho kwake mtume wa Mungu kuungana na Mola wake ni kubwa sana. Na sisi vile vile tunao utamu huu, lakini ni wachache wanaojua utamu wa kuungana na Mola wao. Huwezi kujua ladha yake hiyo mpaka utapoona mambo makubwa makubwa Mwenyezi Mungu akufanyia, ndio utajua kwamba kumbe kuungana na Mwenyezi Mungu kila mara, kumbe kuna mambo makubwa kwa sala na kwa dhikri kila wakati. Kama Mwenyezi Mungu unaye kwenye fikra zako, kwenye mdomo wako, kwenye matendo yako, ama utaweza kuona halawa yake. Na mtume alikuwa naye Mwenyezi Mungu kila wakati, na zaidi kwamba kila siku anapata habari mpya mpya. Jawabu zilijibiwa. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira, hawatakuletea maadui makafiri mfano wowote ule wa kutaka kuizima haki hii, illa ji'naka bilhaqi, isipokuwa sisi tutakuletea kauli iliyokuwa haki zaidi, wa ahsana tafsira, na tafsiri iliyokuwa nzuri zaidi ya kuwajibia.
Basi baada ya kuonja mtume wa Mungu ile halawatal ittisali, maana muungano ulikuwa ni wa Mola wake, anaungana naye muda wote, yeye yuko na Mola wake tu. Ukaja ukakatika muungano huu ghafla. Washahida min jamalil unasi, na akashuhudia uzuri wa mazungumzo ya kwamba man arada muunisan fallahu yakfihi, na mwenye kutaka mzungumzaji awe naye pamoja, basi Mwenyezi Mungu anamtosha, hata kama atamgomea dunia nzima, kama anaye Mola wake anazungumza naye, basi anatosha Mwenyezi Mungu. Akalikosa hilo mtume wa Mungu, bil unasi bil wahi, mazungumzo ya wahi hayo, ma yushiru lawaija shauqatin ila atazawudi minhu. Kwa hakika hiyo jambo lilipelekea kuwa na shauku la kuzidi mtume kutafuta lini atakuja Jibril, na mwisho alikuwa anakaribia kukata tamaa. Hatimaye Mwenyezi Mungu akaleta maneno haya, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Wadhuha, na apa kwa mchana wa asubuhi, kwamba wakati umekuwa ni katika mapambazuko ya nuru kuingia kwenye ardhi, na punde ulikuwa katika ardhi kulikuwa na kiza kimetanda. Na kuwapia Muhammadi katika mambo ya uhakika hawawezi kuyachezea viumbe wangu, mambo hayo yamo ndani ya milki yangu, na kwa hivyo wahi umo ndani ya milki yangu, ulipotamka nitakujibu ni kesho pale. Kwa hakika binadamu ulikosea na ninakulea, usirejee tena makosa hayo. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allahu. Wadhuha, naapa kwa mchana wa duha, mchana wa saa za asubuhi asubuhi, kabla ya kuingia dhuhuri, nauapia mchana huo. Ni katika jambo ambalo hawezi kulichezea binadamu yoyote, ndio maana naliapia mimi, ni katika milki yangu kuupatisha mchana wa asubuhi ukaja, ni katika mambo yangu mwenyewe, amri yangu ni kun fayakun, sio mchana wa asubuhi tu. Walaili, na ninauapia vile vile usiku, idha saja, wakati unapotanda giza lake likawa totoro. Ukusimu, na apa, laka, kwako wewe mtume wa Mungu, yani aksama subhanahu lirasulihi, ameapa Mwenyezi Mungu kumwapia mtume wake hapa, biayataini adhimataini, kwa miujiza miwili mikubwa kaichagua Mwenyezi Mungu kuapia. Na Mwenyezi Mungu anaweza akakiapia atakacho, maana yake kakiendesha, anakimiliki, anakipa amri. Wewe binadamu huna haki ya kuapia chochote kile, ila unapoapa mwamtaje Mwenyezi Mungu moja kwa moja, maana hujakimiliki, si chako. Mwenyezi Mungu akitaka anapia mbingu, anapia ardhi, anapia jua, anapia kamari, anapia mwezi, wakati mwingine anapia vitu vingine mbalimbali. Akaapia Mwenyezi Mungu miujiza miwili, dalili mbili adhimataini, zilizokuwa kubwa mno, min ayatihi fil kauni, katika miujiza yake ndani ya ulimwengu, dhuha nahari, mchana wa asubuhi, wasaduruhu, na ule mwanzo wake mchana huo, walaili, akawapia na usiku, wadhalamuhu, na kiza chake usiku huo. Ameapa Mwenyezi Mungu, innahu ma tarakaka, jawabu ya kiapo ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu hajakuacha mkono mtume wake, ujijue bado ni mtume. Wama abghadhaka, na wala hajakukasirikia mtume wake, kama yuqalu dhalika, kama inavyosemwa hayo, wama tatawahamu fi nafsika, na kama inavyotilia tuhuma ndani ya nafsi yako. Nafsi yako Muhammadi, unafikiria Mola wako amekuacha mkono na Mola wako amekukasirikia, basi ninaapa kwa kiapo, labda mtume wangu utaliwazika kwa hilo. Wadhuha, naapa kwa mchana wa asubuhi, walaili, na ninaapa kwa usiku, idha saja, wakati linapotanda giza lake. Nimeapa nini? Nimeapa ma waddaaka rabbuka, hajakuacha mkono Mola wako, wama kala, na wala hajakukasirikia. Ujijue bado ni mtume, na isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenye kwa hikima yake alitaka haki ije juu, awape kicheko kidogo wale Mayahudi na Makureshi kwa masuala yao, awape kicheko na baadaye ije bakora.
Na pengine kama ingejibiwa pale pale isingeleta utamu. Utamu wake kwamba wajione wameshinda. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira, Mwenyezi Mungu aliwapa kucheka kidogo ili waje walie sana. Wakafurahi walipojiona kwamba mtume hajibu kitu, lakini baadaye alipojibu ikawa kera kumezimika, na hapo ndipo walipotambua haki wengi. Ma wadda'aka rabbuka, hajakuacha mkono Mola wako, wama qala, na wala hajakukasirikia. Na katika usomaji tuchukue juhudi jamani. Sura hii mara nyingi huwa ndio sura rahisi kusomwa soma ndani ya swala sana. Watu wanapokuwa wavivu kutembea kwenye Qur'ani kuhifadhi, huchukua sura hizi sana za kijuzuni, na hasa hii Suratul Dhuha. La kusikitisha, kuna miongoni mwetu maimamu tunatamka vibaya Qur'ani, inabadilisha mpaka maana yake. Utamsikia mtu anasema ma wa'adaka rabbuka wa ma qala. Hapa imeanza dali mwanzo waddahaka na sio waadaka. Peleleza mpaka watoto wa chuoni wanaanza kuitia aini mwanzo, ma waadaka, yaani hajakuahidi Mola wako, ukitumia waadaka. Na ukivuta kafu mbele pale wa maqala, itakuwa hajasema kitu Mola wako, na kumbe qala ni makasiriko. Na ma wadda'aka, hajakuacha mkono Mola wako, wama qala, na wala hajakukasirikia, isipokuwa liliyopo Muhammadi, wala saufa yu'tika rabbuka. Arukiza wal akhiratu kwanza. Naam, walal akhiratu, na mnakuwa pia jambo lolote litakalokuja mwisho wake, khairun laka, ni bora kwako Muhammadi, min alula, kuliko la mwanzo wake. Hii ni ahadi ninakupa na ni challenge naiwacha duniani, watu wapime Muhammad alikuwa mtume, alikuwa maskhara tu. Mwanzo kaanza na nani na nani katika kumpata liamini, halafu baadaye duniani kumetokea nini katika hali ya Uislamu na Waislamu wenyewe walivyo, imefika wapi dini? Mimi nasema ya kwamba wala al-akhiratu, na mwisho kwa upande wako Muhammad, khairun laka, ni bora kwako, kila kitakachokuja baadaye kizuri zaidi, min alula, kuliko jambo lilotokezea mwanzo, kuliko mwanzo. Na naam, mambo yamekwenda hivyo. Ai, yani wa inna ahwalaka fi musta'nifi hayatika, na hakika hali yako Muhammadi katika siku zako za mbele, khairun laka, zitakuwa ni hali ambazo nzuri zaidi, mimma madha minha, kuliko zile ambazo zimepita nyuma yake. Hili ni jambo ambalo ninalitupa kama ni ahadi yangu. Wakitaka kunijua viumbe kwamba mimi ni mkweli, kwamba ninawadanganya, nitazame hapo. Na wakitaka kukujua kwamba wewe ni mtume wangu nimekutuma au ni mwongo, na watazame hapo kwamba jambo lako lolote linakuja baadaye litakuwa ni bora kuliko la mwanzo. Wa anna kulla yaumin, na maana yake kwamba kila siku satazdadu izzan ila izzin, utazidi kwenye utukufu kuliko utukufu ulikuwa nao nyuma. Wakitaka kukuzima watu usitajwe, haiwezekani. Nishakuweka mpaka katika miito ya Waislamu ya sala, wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah, haitotimia shahada ile mpaka na wewe ukae nyuma yake pale, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sitajwi ila utatajwa na wewe. Na kadiri atakapotaka kuzima makafiri utajo wako kwa vurumai watakayofanya, mara wakati mwingine matusi. Muhammad alikuwa mtamanifu tu, akipenda kuoa tu, wake wengi tu. Hayo yote falsafa ikitakapokunjuliwa ya Qur'ani, basi watu watakuwa na butwaa, hawataweza tena kuendelea. Wala al-akhiratu, kwa sababu jambo lako la mwisho, wewe subiri tu, mache kila anaotokana. Tunasema kwamba jambo lako la mwisho kila siku inayokuja wewe, kwa hakika Satazdadu izzan ila izzin, utazidi kwenye utukufu kwenye utukufu zaidi kuliko wa mwanzo. Wasatartafiu sha'anuka, na litainuka juu jambo lako Muhammadi, kula yaumin, kila siku, amma qablahu, kutokana na ile hali yako ulipotukuka mwanzo, basi utakuwa zaidi juu. Wasaamnahuka, na nitakupa mimi wewe, kula anin, kila wakati nitakupa jalalan, utukufu, fauka jalalika, zaidi ya utukufu wako uliokuwa nao zamani. Wa rifaatan, na cheo nitakunyanyua, fauka rifaatika, zaidi kuliko cheo chako nilichokupa mwanzo. Wakaannahu yaqulu lahu, kwa maneno hayo, walal akhiratu khairun laka min alula, kama kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwa mtume wake, la tadhunnanna, usifikirie kabisa Muhammadi, anni karihtuka, ya kwamba mimi nimekuchukia wewe, au taraktuka, au nimekuacha mkono, bal anta indi lyauma, bali wewe umepambazukiwa leo hii kuwa ashadda tamkinan, ndiyo uliopewa utulivu zaidi, cheo zaidi, utukufu zaidi, wa aqrabu ittisalan, na umepewa maunganifu na Mola wako yaliyo karibu zaidi kuliko nilipokupa mwanzo. Nikiwatizama tu hawa na pirika zao na juhudi zao, masuala yao, nikiwaachia kitambo kidogo hivi, wa umli lahum, na mimi nawapururia tu kwa sababu sina wasiwasi nao. Inna kaidi matin, mimi kwa hakika nguvu zangu madhubuti, hawa ni wezi, nguvu za ilmu, nguvu za kila kitu madhubuti. Kwa hivyo ninawapa nafasi kwanza waseme. Wa adhanu lishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Laqad sadaqa Allahu, na kwa hakika amesema kweli Mwenyezi Mungu na kusadikisha waadahu, miadi yake hii, walal akhiratu khairun laka min alula walaqad sadaqa Allahu waadahu, amesadikisha Mwenyezi Mungu ahadi yake hii. Fama zala yasmu binabiyihi, basi hajaacha kumpandisha juu, kumtukuza mtume wake, wayarfau darajatahu, na kunyanyua juu daraja yake, yauman baada yaumin, siku baada ya siku, hatta balagha alghayata, mpaka ikafikiria kwenye upeo, allati, upeo ambao lam yablughuha ahadun qablahu, hajapata kufikia yoyote mitume kabla yake, yoyote. Fajaalahu rasula rahmati, Mwenyezi Mungu akamfanya mtume wake huyu kwamba ni mtume wa rehma, walhidayati, na uongofu, ila jamii khalqihi, kwenye viumbe vyake vyote. Si kama ametuma kwa binadamu tu, kwa viumbe vyote yeye ni rehma na ni uongofu wa viumbe. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakupeleka Muhammad ili uwe ni rehma kwa viumbe vyote, jambo ambalo hajapata mtume yoyote. Mpaka paka mtume wa Mungu huyu amewaonea huruma pale alipotangaza waziwazi kuna mwanamke ameingia motoni kwa ajili ya paka tu, kamuadhibu, kamfungia pahala, hakumpa nafasi kwenda kujitumia mwenyewe wala yeye kumpa chakula, mpaka kajifia paka yule. Basi naam, ghadhabu za Mwenyezi Mungu ni kwamba mwanamke huyo kaingia motoni moja kwa moja. Nini maana yake hapo? Amekuja kumwonea huruma na rehma mpaka paka. Akasema tena pahala pengine kuna mwanamke mchafu wa mambo, mzinifu, ala kila balaa analo yeye, amekuja kumuonea huruma mbwa aliyemkuta pahala kwenye kisima hivi, anahangaika, anahaha, roho za kumtoka. Akafanya bidii ya kwenda kumtafutia maji, akatumia hofu yake ile anaovaa mguuni, akammiminia mbwa. Basi naam, Mwenyezi Mungu alimsamehe kwa kumfanyia huruma mbwa mwenye roho kama yeye, mwenye kuwatapia maji. Mwenyezi Mungu alimsamehe madhambi yake na kumtia peponi kwa sababu ya kumfanyia ihsani mbwa. Nini maana yake hayo? Maana yake mtume wa Mungu katamka maneno hayo, anaonekana waziwazi kaja kurehemu viumbe vyote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wajaala mahabbatahu min mahabbati llahi, na akajaalia Mwenyezi Mungu mapenzi yake mtume huyo min mahabbati llahi, ni kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
In kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayapatikani mpaka mlifanya jambo moja zito, fattabi'uni, nifuateni mimi. Maneno hayo si kama karuka Muhammad anasema tu, yameanzia qul, waambie, tangaza Muhammad, wakitaka niwapende lazima wakufate wewe. Na katika hadithi al-Qudusi al-Jalil Mwenyezi Mungu anasema lau salaku ilayya kulla tariqin, hata kama waliishika njia yoyote ile, wastaftahu alayya kulla babin, na wakapiga hodi kwenye kila mlango ili waipate kurba yangu, niwape radhi zangu, niwasamehe, niwakubalie, mimi nasema ma fatahtu lahum, sitawafungulia mlango huo wala kuwapokelea ibada zao, hatta yatu khalfaka ya habibi ya Muhammad, mpaka wakubali kukaa nyuma yako ewe kipenzi changu, ewe mtume wangu. Lazima wewe uko mbele, wako nyuma wao, kwa kila jambo lazima kufate wewe. Watibauhu, na akajalia Mwenyezi Mungu mapenzi yake ni kule kumfuata yeye, waliktidai bihi, na kumfuata uongozi wake yeye. Imekuwa kumfuata yeye sababan lilfauzi, imekuwa ni sababu kuu ya mafanikio alazim, mafanikio ambayo ni makubwa. Bi naimihi, kwa kuwapa Mwenyezi Mungu waja wake neema zake. Wajaalahu, na akamjaalia mtume huyo, wa ummatahu, na ummati wake, shuhadaa ala nnasi jamian, ni mashahidi wa watu wote duniani. Umma wa Muhammad ndiyo yenye kushuhudia habari za watu wa nyuma. Umma wa Muhammad unajua za kina Hudi, za kina Adi, za kina Nuhu na watu wake, kina Saleh na watu wake, Musa na watu wake. Umma wa Muhammad unajua, na mbele vile vile kuna kuja nini? Umma Muhammad najua. Shuhada ala nnasi jamian. Wa nashara dinahu, na Mwenyezi Mungu akaitangaza dini yake akaikunjua. Wa balagha da'awatahu, na akaufikisha ulingani wake, ila atrafi almaamura, mpaka kufikia kwenye ncha za ulimwenguni. Fa ayu fadlin, basi ni fadhila gani, fauqa dhalika alfadli, zilizo juu ya fadhila hizo. Wa ayu ni'matin, na ni neema gani, adfa min hadhihi ni'ma, iliyokuwa nzuri zaidi kuliko neema hii. Wa ayu ikramin, na takrima gani, fauqa hadha alikrami, iliyokuwa juu zaidi ya takrima hii. Wa dhalika fadlullahi yutihi man yashau, na hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Dalili ya hayo, watizameni duniani wale wote waliojitokeza kumtukana Muhammad, wamekwenda wapi? Kuna Waislamu walioacha dini yao kwa sababu ya matusi hayo, au ndo kazidi zaidi kujulikana? Maana iliyofanya watu watafute ukweli wake wasome. Kila ukitaka kutia dosari katika dini hii, ima kwa Mtume Muhammad, basi kama kwamba ndo wataka kumtambulisha ajulikane, kama alikuwa ajulikani ndo atakujulikana. Sasa wako wapi kina Salmani Rushdi na utovu wa adabu wao na matusi yao? Matokeo yamekuwaje? Ni kwamba hivi sasa kama yuhai bado mpaka leo, basi kapata funiko la macho, macho yameteremka, yafunika, hawezi kuona mbele, akitaka kuzama mbele azame kwa hivi, adabu yake, na hana raha na ulimwengu, anaogopa nafsi yake kwamba hawezi kuishi mpaka apate himaya ya dola kubwa kubwa zimehifadhi, hana raha tena. Na kila siku unaokucha umri wake unazidi kudhalilika. Waman nuammiruhu nunakis fil khalq, na kila tunampa umri mrefu tunampunguzia katika umbile, tunamvunja nguvu. Kisha sema aliyoyasema, na Mwenyezi Mungu anamngojea, anamngojea, na mtoto wake kwa juu vile vile kazidi kwenda juu zaidi. Maana yale yote aliyomfanyia matusi watu wameyatolea falsafa. Kwa nini Muhammad akawa na wake 9? Watu wametoa falsafa, na kaoa vipi, na kaanza kwa mke gani, kakaa naye miaka mingapi? Basi yale yote aliyoyasema yameanguka chini kwa hakika.
Yuko pale pale Muhammad, kenda juu zaidi. Wala al-akhiratu, na ninakuapia jambo la mwisho, khairun laka, litakuwa ni bora kwako Muhammad. Mina ndani ya moyo wako kwamba ukweli huo unaopeleleza Uislamu utakuwaje, jambo lake mtume la mwanzo sivyo litakavyokuwa la mwisho. Kila siku amekuwa anakwenda juu, na hayo si katika uhai wake tu, mpaka baada ya kuondoka duniani. Hivyo ndivyo alivyo. Wametokezea makafiri wakubwa wakubwa, mpaka kina Bernard Shaw wakasema ya kwamba laiti Muhammad angelikuwa hai leo duniani. Yeye kafiri mkubwa, hakusilimu, lakini ilibidi kuna wakati Mwenyezi Mungu alimtamkisha maneno makubwa. Yuko kwenye mkutano wa makafiri wenzio, anasema angelikuwa Muhammad hai duniani angeliondosha mushkeli wetu wote huu, vita vyetu hivi na kila kitu, tena kwa dakika mbili tatu, kiasi cha kumaliza chai kwenye kikombe cha chai only, dunia nzima hii. Akawa msema sana kama hivi bwana, huyu mtu alikuwa mtu ajabu bwana wewe, namna alivyokaa na umati wake, namna alivyokuwa akiwapenda, namna alivyofundisha, ni mtu wa ajabu kabisa, mtu wa maajabu kabisa. Ajabu ni kwamba hakuwekewa mabodyguard, hakuwa na mabodyguard huyu, mtu wa kawaida alikuwa. Unamkuta very simple, ni mtu wa kawaida, yoyote anaweza kuonana naye na hakuwa kihofu kitu. Leo sisi tutamani sisi tunamtukana huyu, tukoje sisi? Watu wetu wenyewe tunawatawalia, tunawaogopa watu wetu wenyewe tuliowatawalia, waliotuweka katika madaraka tunawaogopa. Inabidi tuwe na bodyguard ya kutosha. Nini maana yake? Maana yake tunajijua kwamba ni waovu, tumewadhulumu watu, hatufanyii haki, na kwamba siku moja wataripuka, labda watakasirika. Lakini Muhammad mtizame, si yeye tu na makhalifa wake vile vile, ni vipi wameishi. Wala al-akhiratu khairun laka, na akhira itakuwa ni bora kwako kuliko min al-ula, yani jambo lako la mwisho litakuwa ni bora zaidi siku zote kuliko lile la mwanzo. Hiyo ni sura Duha, inaendelea inshallah. Tumefika leo wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Inshallah katika darasa itakayokuja tutaondokea wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na atakupa tu guarantee Mola wako nawe utaridhia, utaridhia Muhammad, atakupa sana kuanzia duniani na akhira vile vile, na utaridhia. Hiyo ni aya ambayo tutakuja kuendelea katika darasa inayofuatia. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا. يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا رب يا مفرج الكروب تول أمرنا وأحسن خلاصنا وفك أسرنا. اللهم اختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم احشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا. اللهم أوردنا حوضا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين.